Kwenye dunia hii ambayo tuko busy sana, tunatafuta pesa, kazi zinatuweka busy sana. Mwingine anaenda kufanya kazi sehemu ya mbali kiasi kwamba kurudi nyumbani anachukua masaa mengi, anafika nyumbani muda umeenda sana. Kwa hiyo unaweza kujikuta mtu analala masaa matatu, mawili, wengine mpaka wanakesha kabisa. Sasa nikwambie kiafya lazima uwe na masaa ya kutosha ya kupumzika. Baadhi ya watu ambao ninawasaidia, unaweza kukuta changamoto nyingi zinamsumbua kwenye mwili wake, katika kumuuliza maswali, anakuambia unagundua hapati masaa ya kutosha ya kulala. Analala masaa mawili, matatu, yuko busy muda wote. Kichwa kinamsumbua, anashindwa kushiriki tendo la ndoa vizuri, anakuwa na changamoto nyingi, lakini unambadilishia tu masaa ya kulala, unamuongezea, anashangaa anaanza kupata matokeo mazuri pengine bila hata dawa. Sasa hilo ni jambo la 10 la kuzingatia. Jitahidi angalau kuanzia masaa 6 mpaka 7 kwa siku uweze kulala. Wengine wanasema masaa 8, lakini angalau minimum yaanzie masaa 6 kwa siku uweze kupata masaa ambayo utalala, upate usingizi wa kutosha. Upate usingizi wa kutosha. Kwa sababu hiyo ni sehemu ya tiba. Mwili unapokuwa haupati masaa ya kutosha, haupumziki vya kutosha, unaweza kujikuta hata uwezo wa kufocus kwenye hizo kazi unapungua. Hata ile creativity inashuka. Unaweza kujikuta unakuwa tu mkali sometime kwa sababu mood yako pia inabadilika. Lazima upate masaa ya kutosha, lazima upumzishe mwili wako na akili yako ili uanze siku nyingine ukiwa na energy, ufanye kazi zako vizuri. Hilo ni jambo la 10 ambalo linaweza kukusaidia katika kutunza afya yako, lakini pia kujikinga na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikakusumbua.